Utakuja kujua kwamba mamlaka sio kitu tangible, sio kitu kinachoshikika. Hakuna kitu ambacho kinashikika pale. Yaani yule mtu mwenye mamlaka hana lidude fulani ambalo limesimama pamoja na yeye ndio unaona kwamba hili ndio mamlaka. Ni kitu hakionekani kwa macho kufanya kazi. Kwa hata tunapoizungumza mamlaka ya Kristo ndani ya mwamini, nimekwambia kichwa cha somo kinasema nini? Mamlaka ya Kristo, malizia, ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. Kwa hiyo tunapozungumzia mamlaka ya Kristo ndani ya mwamini, sio kitu ambacho kinashikika shikika. Hakishikiki. Natakiwa wewe mwenyewe ukiamini kwamba ninacho, alafu sasa uanze kukifanyia kazi. Sasa huyu binti aliyemaliza mafunzo ya CCP akisimama pale barabarani, alafu akarudi tena, akasimama akarudi, lile gari linalokuja litajua kwamba huyu sio polisi. Kwa hiyo hata kubaliana na hicho kitendo ambacho polisi au huyo binti anataka kukiambia. Kwa hiyo maana yake cha kwanza kabisa kama nilivyosema, lazima mwenye mamlaka ajue kwamba ninayo mamlaka. Ndipo vile anavyoviamuru vitaheshimu mamlaka yake. Haleluya. Haleluya. Mamlaka ambayo huyu binti ameibeba haina experience. Yaani anaweza kawa ametoka leo depo, ameshavaa nguo za kipolisi, atakaposimamisha gari, nguvu hiyo hiyo ndio mtu ambaye amekaa kwenye upolisi miaka 30 akisimamisha gari. Haina umri. Kwa sababu mamlaka yenyewe tayari ilishaachiliwa. Huo ni mfano wa kwanza wa kutoanza kutusaidia kuelewa hichi kitu. Mfano wa pili. Wangapi wamewahi kusikia kitu kinachoitwa kamisheni ya jeshi? Kamisheni ya jeshi. Unasikia huko Monduli kuna tukio wanasema leo ilikuwa ni kamisheni ya jeshi. Hebu niangalie walokole wangapi wanafuatiliaga mambo haya. Naona sasa hata ndugu yangu pale wa JKT umejikausha. Haya, ngoja basi tusaidiane. Watu wanapoenda kwenye mafunzo ya kijeshi, wakapita wakawa wanajeshi, askari, kuna mafunzo yanayofuata ya pili yanaitwa mafunzo ya maafisa jeshi, ndio kupewa nyota, wanaenda Monduli. Sikiliza, usione kwamba kikuhusu. Kinakuhusu, ndio maana nakitoa hapo. Wanapoenda mafunzo kule Monduli, huyo tayari ni mwanajeshi, ni askari, lakini anaenda kupewa mafunzo mengine ya yeye kuwa sasa afisa wa jeshi, kuwa na nyota, aanze kupigiwa saluti. Kwa hiyo atakapomaliza yale mafunzo ya kule Monduli, ile siku ya mwisho sasa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kwenye hilo hitimisho lao, hiyo siku ndio inaitwa kamisheni ya jeshi. Ina maana ile neno kamisheni na hiki kitu tunazungumza za mamlaka. Na hili tukio halijawahi kuitwa wala halitakaa liitwe graduation, wala halitakaa liitwe mahafali ya wanajeshi, haina hilo jina. Kwa hiyo utaona form 6 wakimaliza mafunzo yao wanafanya graduation. Chuo kikuu wanafanyaga graduation. Hapa Life Transformation tukimaliza mafunzo tunafanya kitu kinaitwa graduation. Lakini maafisa wa jeshi wakimaliza mafunzo yao hayaitwi graduation, inaitwa commission. Hem, sema commission. Commission. Maana yake kuna kitu anachokwenda kupewa ndio kinaitwa commission. Anakuwa yani anagawiwa mgao fulani. Na huo mgao anaopewa hautoki kwa mtu mwingine yeyote. Lazima uwe ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo hata kama rais alikuwa anaumwa, hata kama rais alikuwa amesafiri, watu wamemaliza mafunzo, watamsubiria miezi na miezi mpaka amalize hizo safari zake arudi, ili aweze kutoa sasa hiki kitu alichonacho yeye kama amiri jeshi mkuu, awapatie hawa maafisa wa jeshi. Ndio maana inaitwa kamisheni ya jeshi. Sasa ni kitu gani anachokitoa? Ndio maana kwenye Biblia utasikia kinazungumza, hata Apostoli amekizungumza kitu kinachoitwa Great Commission. Mwewe kusikia hilo neno eh? Great Commission. Maana yake kuna kitu Yesu alikiachilia ndani ya watu hapo, akamwambia nendeni mkakifanyie kazi. Kilikuwa tu ndani ya Kristo, akasema mamlaka yote ya mbinguni nimepewa, mamlaka yote ya duniani, sasa nendeni mkafanye kazi. Kwa hiyo akakikamisha ni kitu alichokuwa nacho yeye. Kwa siku hiyo anakuja amiri jeshi mkuu. Ni kitu ambacho kinafanyika kwenye vyombo vya habari, ndio maana naweza kukizungumza hapa. Mseme hey, hii imekuwaje?
Kinafanyika kwenye vyombo vya habari, kinaonekana kwenye, ni kwamba tu watu hawafuatilii, watu tunatazama Upendo Television, hatuangalii vitu vingine. Fahamu mambo ya dunia pia yanavyoenda, ili yana lugha fulani za kimungu. Sawa? Kuna vitu fulani vinakuwa vya kimungu kwenye mambo fulani fulani. Sasa rais anakuja pale anasema, kwa mamlaka niliyopewa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba, ninawapa ninyi mamlaka. Anawaambia sasa hao waliomaliza mafunzo ya kiafisa, nawapa ninyi mamlaka ya kuamuru watu wengine walioko chini yenu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kama rais nitakiwa nikifanye Mwanza, nikifanye Songea, kwa sababu mimi ni mtu mmoja, siwezi kujigawa na kutoa amri mbalimbali za utekelezaji wa majukumu, siwezi. Kwa hiyo ninagawa mamlaka nilionao nawapatia nyie. Kwa sasa wewe ukiondoka pale unaondoka na huo mgao wa amiri jeshi mkuu. Ndio maana huyu afisa sasa atakapomwambia mtu njoo, huyu mtu anakuja kwa sababu amepewa hiyo amri na nani? Na rais au amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ukikiuka tu kuja, akasema mguu pande mguu sawa, ukakiuka, sio huyu binti au kijana alisema umemkatalia, umekataa ile mamlaka yule amiri jeshi mkuu. Ndio maana watu wanakuwa na nidhamu hata kama mtu ampendi, anamwambia fanya hivi, kwa sababu anajua kilichomweka huyu hapa ndicho kinachonitisha mimi, sio yeye. Kwa sasa wewe unapokuwa umepewa ile mamlaka, unaingia sasa kwenye utendaji, unatakiwa sasa wewe mwenyewe ujijue kwamba ninacho, kwa sababu sio anapozungumza sio kwamba kuna kitu kinakudondokea. Yeye anazungumza tu kawaida. Tena kwa sisi ambaye sasa hivi amiri jeshi mkuu ni mwanamke, anazungumza tu lugha ya kimama. Ninawakabidhi amri na mamlaka kawaida. Kwa hiyo wewe unaichukulia sasa kwa umaalumu wake. Kwa hiyo kuanzia pale kila mtu aliyeko chini kwa cheo atanisikiliza. Haijalishi kwamba ni ana kitambi likubwa, ni mbaba kuliko mimi, ni mfupi, ana manguvu, ili mradi yuko chini kwa cheo lazima nisikilize. Kwa sasa unaingia kwenye kazi. Ndio Yesu akasema mamlaka niliyopewa ninawakabidhi. Sasa nendeni mkafanye kitu ambacho mimi nitakiwa nikifanye. Sasa sambaeni. Haleluya. Sasa naona tuko tayari kusikia neno. Hiyo yote ilikuwa tuwe tayari kusikiza neno. Tufungue kitabu cha Biblia kutoka Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 31.
Mwanzo 1 mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Asante sana. Sasa kwa sababu ni Bible study, kuna baadhi ya maswali nitakuwa nayarusha alafu tuyajibu. Katika hiki kifungu tulichokisoma, nini sababu ya Mungu kumuumba mtu? Naomba majibu. Kwa kuangalia hapo, usifunue mistari mingine, zinaweza kuwa sababu zinapatikana sehemu nyingine. Kwa kuangalia tu hapo, Mungu alimuumba mtu kwa sababu gani? Kwa jukumu gani? Niite kwa jukumu gani? Kwa hapo tu kilichozungumzwa hapo. Kama mtu ana lolote, karibu. Karibu. Amesema vizuri, amesema ili atawale. Hivi uliwahi kutafakari hivyo? Sababu ambayo imesemwa hapa ni ili atawale. Anasema na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale. Wakatawale. Yaani kitu cha kwanza ambacho Mungu anakizungumza kati anamleta mtu Ni swala la kutawala. Sasa namna gani atatawala? Atatakiwa awe na vitu gani vimwezesha kutawala, hivyo tutaviangalia baadaye muda ukituruhusu. Lakini kitu ambacho kimewekwa wazi hapa ni swala la utawala, au kwa Kiingereza inaitwa dominion, kutawala. Kwa Mungu anapomtazama mtu, anamtazama kama mtu anatazama kitu ambacho kinatakiwa kitawale. Kwa mimi ninapotakiwa pia nijitazame, natakiwa nijitazame kama kitu ambacho kinatakiwa kitawale. Amesema mimi ni mtawala. Hiyo ni sura na utendaji wa kimungu. Mungu mwenyewe ndivyo alivyo. Sasa hii kwa sababu anafanya ametoka katika ulimwengu wa roho, amekileta kitu katika ulimwengu wa mwili. Akasema nataka kitu ambacho kitafanya huu utawala sasa katika ulimwengu wa mwili nilioutengeneza, aniwakilishe, awe my replica, awe mfano wangu hapa sasa. Kwa mimi ambaye nimefanya mambo yote, nataka kuwa na balozi hapa kwenye hii dunia ambaye ataanza kutawala vitu. Na ni kweli, kwa sababu tangu Adamu alipoumbwa, kabla ya anguko kwenye mlango wa 3, utaanza kuona vitu anavyofanya Adamu, jinsi anavyoendesha maisha yake, anavyotunza bustani, wanyama analetwa, anawapa majina, na Biblia inasema wakawa vile vile kama alivyosema yeye mtawala. Mungu hakuingilia kati kwa sababu ameshafanya nini? Amesha commission, ameshaachilia mamlaka. Unatakiwa wewe sasa upambane na nini? Na hali yako. Shaachilia mamlaka kwamba wewe nimekuumba ili utawale. Kipindi nyoka anakuja pale kumshawishi Eva na Adamu waanguke, unafikiri Mungu alikuwa akiona hicho kitu? Anaona, lakini amesha commission, ameshamwachilia. Wewe unatakiwa sasa utawale hata hicho kitu kilichokuja hapo bustani. Unatakiwa ukitawale, sio kikutawale, wewe ndio ukitawale. Kwa hiyo kuna muhimu sana kujua hili swala la kuwa commission, ukishapewa kitu maana yake unatakiwa wewe usimame kama wewe sasa kufanya majukumu. Ndio maana hii commission tunasema ya maafisa wa jeshi, ikishatokea rais anarudi zake labda Dodoma, nyie mnasambazwa huko Tanzania nzima, hamko tena na rais. Sasa wewe unatakiwa uanze ku exercise kile ambacho alikupatia pale Monduli. Naomba useme kutawala. Sasa akasema wakatawale. Kwa hiyo swala la kutawala lilivyozungumzwa hapo sio la mwanaume tu, kwa sababu ni wote wawili wamezungumzwa hapo. Maana yake mwanaume na mwanamke, hili swala la kimamlaka huko, sio kwenye ndoa, nazungumza kwenye ulimwengu sasa hapo. Sababu amezungumza, amesema vitu vya kutawala hapo, vilivyoumbwa amevitaja, amevitaja, amevitaja. Maana yake mambo ya kwenye mwili sasa hapo ameyataja. Lakini ikija kwenye ndoa ina lugha yake tena ya kufanya. Lakini kwenye maisha huko kila mtu, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, kwa sababu swala la jinsia hilo ni swala la kimwili. Lakini katika kuwa mtu ambao haina jinsia ina mamlaka. Sio kama nimeeleweka hapo au nifafanue zaidi? Naona watu wameelewa. Kwa hiyo yenyewe inajitegemea, haina jinsia. Haina jinsia. Kwa sisi wote tumepewa. Kwa hiyo huwezi kusema mimi siwezi kushughulika na jambo hili la uharibifu kwa sababu labda mimi mwanamke au kwa sababu mimi ni mweusi, mimi ni mzungu au mimi si Mwarabu. Haina jinsia, haina lugha, haina jamii fulani, ili mradi wewe ni mtu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ulipewa hicho kitu. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo swala la kimamlaka lilianzia hapo. Sasa tunafahamu kwamba mlango wa tatu, sitausoma lakini nizungumze tu. Mlango wa tatu anakuja mdanganyifu. Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza kwenye mlango wa tatu inasema nyoka alikuwa ni mnyama au alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wengine wote. Msema mwerevu. Mwerevu, mwerevu, mwerevu. Kwa hiyo akatazama akajua hawa kwa jinsi walivyo na uwezo kuliko mimi, walivyo na mamlaka kuliko, kwa sababu vitu vyote vimewekwa chini ya Adamu. Vitu vyote vilikuwa chini ya Adamu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa juu ya Adamu, vyote vilikuwa chini ya Adamu. Yeye ndo alikuwa anaweza kucheua, akasema leo mvua labda isinyeshe. Ana uhuru wa kitu gani kifanyike. Sasa alipokuja yule nyoka, naomba niwaulize, je, shetani alikuja akamtisha kama watu wanavotishana hapo na uchawi? Au alikuja tu kwa ujanja fulani. Utaanza kuona alikuja kwa ujanja fulani kwa sababu anadili na mtu mwenye mamlaka. Ukienda kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 na Mathayo mlango wa 4, utaona pia shetani alipokuja kumjaribu Yesu hakuja na hivi vitu ambavyo kusema vya kutishana tishana hapa. Kwamba ukisikia kwamba kuna lijini limetokea mahali watu wanakimbia wanajificha. Alikuja mwenyewe shetani, lakini hakuja kwa kutishia. Akaja kwa udanganyifu na ujanja, kwa sababu anadili na kitu chenye mamlaka. Kwa hiyo kwa Mkristo kupigwa na adui shetani sio kwa sababu shetani ana mamlaka kuliko Mkristo. Ni kwa sababu huyu mtu mwenye mamlaka ambaye ndio muamini, kuna namna fulani hajajielewa au amefungua mlango wa hichi kitu ambacho kilikuwa kiko chini yake kikaweza kumshambulia. Na kwa sababu kinajua wewe una mamlaka, unaweza ukasema jambo fulani akaharibika. Kwa hiyo hawezi kuja waziwazi, atakuja kwa kujificha kwa matukio na mtu na nini, alafu wewe unamwona kwamba huyu mtu ndo amenifanyia ubaya, unaanza kumshughulikia huyu mtu, kumbe sio mtu, kuna kitu kimejificha nyuma, wewe hujakiona. Anajua akija mzima mzima hivi unaweza ukatamka neno hapo kamchana chana, kwa sababu wewe una mamlaka. Kwa hiyo lazima aje kwa udanganyifu na ujanja na uwerevu mwingi, kwa sababu wewe umepewa mamlaka. Kwa hiyo baada ya Adamu kuto kumtii Mungu, utaanza kuona kilichoiondoa mamlaka kwa Adamu ni swala la uasi, au tunaweza kusema kuto kutii. Ndio utakuja kuona kumbe na mamlaka nayo inarejeshwa kwa namna hiyo hiyo. Lazima mtu awe mtiifu. Kwa hiyo baada ya kuacha kutii lile agizo kwamba usile matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda mengine yote unaweza ukala. Kwa hiyo alipokaidi hilo agizo hilo, yani hiyo ndio ilikuwa Biblia yake yeye. Sisi sasa hivi tuna Biblia na vitabu karibu 66. Yeye alikuwa na hivyo vitabu vyote. Yeye alikuwa na mstari mmoja tu, umesema usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwisha. Ndio ameambiwa hicho asile. Vingine vyote anashughulika. Lakini pamoja kwamba alikuwa na kamstari kamoja, hapo kamstari kamoja kalimtoa jasho, kakamwangusha. Kwa kutokutii kwake ndiko ikasababisha ile mamlaka Adamu aliyokuwa nayo ikaporomoka. Kwa akawa sasa yeye tena hawezi kufanya kitu kumzidi huyu mwerevu aliyemjia. Anakuwa sasa yeye anaendeshwa. Kwa hiyo unapoacha kutii unakuwa mtumwa. Tuangalie kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 16. Unapoacha kutii unakuwa mtumwa. Kwa tunaanza kutoka mbali kidogo kuona jinsi gani mamlaka ilikuwepo ikapotea, baadaye tutaona jinsi gani inarejea na jinsi tunavyotakiwa tu exercise. Warumi mlango wa 6 mstari wa 16, karibu mtumishi.
Warumi 6:16. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Kwa hiyo hapo mtumishi alikuwa anaongelea mambo ya dhambi, mambo ya haki, lakini mimi msisitizo wangu nataka tu tuangalie unapotii kitu ndio unakuwa mtumishi au mtumwa wa hicho ulichokitii. Kwa hiyo mimi ninapoambiwa sogeza hii meza, huyu aliniambia sogeza hii meza, nikikufanya nikasogeza hii meza, maana yake mimi nimekubali kuwa mtumwa wake au nimekubali kuwa chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo Adamu siku zote alipokuwa anatii ile agizo kwamba usile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, maana yake alikubali kuwa chini ya mamlaka ya Mungu, chini ya utawala wa Mungu, akawa yuko salama. Kwa hiyo ile mamlaka ya Mungu ilikuwa inafanya kazi kwake sawa. Siku alipoacha kutii hicho kitu, maana yake akakitii kitu kingine, sasa akamtii huyu shetani. Kwa akawa mtumwa wa shetani. Ndio hapo sasa unashangaa kwa nini hakuweza tena kufanya vitu vingine alivyokuwa anaweza kufanya mwanzoni. Kwa hiyo akapoteza mamlaka. Kwa sasa shetani, kwa sababu sasa akawa na nguvu kuliko yeye hapo, ndio hapo sasa ukaingia dhambi, ikaingia magonjwa, ikaingia hofu, ikaingia mauti, Vikaingia vikorombozo vyote ambavyo mpaka leo vinasumbua maisha ya watu. Ni kwa sababu huyu mtu aliacha kutii maelekezo ya Mungu ili awe mtumwa wake, akatii kitu kingine ambacho sasa kikaanza kumharibu kuanzia hapo. Kwa kila mtu alikuwa anazaliwa na Adamu akawa na hiyo hali ya kufanya uasi. Haleluya. Kwa mimi sasa ni kama nikiamua kuwa mtiifu wa maelekezo ya Mungu, ile nimeamua maana yake kuwa mtumwa. Ndio maana utamsikia mara nyingi Paulo anasema mimi mtumwa wa Kristo. Si tu mtumwa wa kufungwa vifungo, lakini nimekubali kuwa chini ya utawala wa Bwana Yesu. Bwana. Kwa hiyo mimi akiniambia nenda kulia, nenda kulia, akiniambia kwenda kushoto, nenda kushoto, sikatai. Kwa hiyo kwa sababu amekubali kutii maelekezo ya Kristo, vivyo hivyo ile mamlaka ya Kristo sasa inafanya kazi kwa nguvu kwa huyu mtu anayetii. Ndio maana Paulo utaona jinsi alivyokuwa anafanya huduma zake hazikuwa za kawaida, kwa sababu alikuwa mtii wa maelekezo ya Kristo. Haleluya. Sasa naomba tusogee Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15. Baada ya kupoteza hiyo nafasi, kwa hiyo kuna vitu vingi alivipoteza. Tunaweza kuambiwa mamlaka, alipoteza ushirika, alipoteza mawasiliano, vitu vingi hapo alipoteza. Yaani Adamu alipoteza vitu vingi, hakikuwa kimoja. Ila kwa sababu tunazungumza habari ya mamlaka, tu concentrate hapo kwenye mamlaka. 3:15 utaona sasa Mungu anasema kitu fulani hapo. Karibu.
Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Aha. Sasa hichi ni kitu ambacho Mungu anaanza kukisema kwa Adamu na kwa Eva, anakisema pale. Anaanza kusema kwamba kutakuwa na uadui kati ya mwanamke na huyu nyoka, na kati ya uzao, na huu uzao ulikuwa unazungumza hapo kama mbegu, ilikuwa anazungumzwa Kristo Yesu. Nasikia ni Kristo ndio alikuwa anazungumzwa hapo. Huyo ndio uzao ambao sasa utakuja kumponda huyo mdudu aliyesumbua. Ndio Kristo sasa hapo alikuwa anaanza kuzungumzwa. Lakini kwa sababu hatutaki kuingia sana huko ndani, nataka nionyeshe sasa ina maana kuna uadui uliachiliwa baada ya lile anguko. Kama ulikuwa ni kabla shetani hajatenda, hajamrubuni mwanadamu, alikuwa labda na kiwango cha uadui 10%. Baada ya ile anguko, ina maana asilimia za uadui ziliongezeka kubwa zaidi, kwa sababu Mungu anasema ndaweka uadui. Kwa sababu kumbuka, wakati Adamu ameumbwa, amewekwa kwenye bustani, tayari shetani ameshaasi. Kwa hiyo alikuwa anatazama hiki kiumbe mbona kinapewa nafasi nzuri, mbona kinatengenezewa hapa, mbona kinatengenezewa, mbona Mungu anakipa kila kitu, mbona. Kwa hiyo labda alikuwa na uadui nacho. Lakini hapa anasema ninaweka uadui, maana yake ni asilimia nyingi zimeongezeka. Kwa hiyo ina maana shetani anapomtazama mwanadamu hamtazami kama rafiki yake. Ndio anasema hakuna urafiki na shetani, hakuna. Hata kama akimpa mtu magari, akampa mtu nyumba, akawa amemfanyia makafara mengi, bado huyu mtu shetani anaishi naye, kwa sababu tayari kuna uadui. Sasa Biblia inasema kwamba atakuponda kichwa. Kwa hiyo ina maana kuna kipindi sasa huu uzao wa mwanamke ambao ndio Kristo sasa alikwenda msalabani kwa ajili ya kufanya nini? Kukiponda kichwa. Tuangalie kitabu cha Waebrania mlango wa 2 mstari ule wa 14 mpaka 18. Waebrania 2:14 mpaka 18. Waebrania 2, karibu.
Waebrania 2 mstari wa 14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ndio. Asante. Weka pause hapo. Hebu irudie tena hiyo.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Tutaendelea mbele tu tafakari.
Awaache huru wale.
Utaendelea mbele baadaye, subiri. Anasema yeye aliyekuwa, ina maana kumbe baada ya Adamu kufanya hilo kosa na kupoteza hiyo mamlaka na ushirika na mawasiliano na kila kitu alikipoteza pale, yani alirudi kuwa bankrupt. Kuanzia hapo Biblia inatuonyesha kwamba kumbe shetani akawa sasa ana nguvu Kuhusiana na swala la mauti. Hakuna mtu ambaye anaweza kafurukuta kwake. Lakini kazi ya msalaba sasa ndiyo ilienda kudili na hicho kitu, aweze kumharibu, kumnyang'anya hiyo nguvu aliyokuwa nayo ya kumsumbua mwanadamu kwa kiwango hicho. Nasema kwa njia ya mauti. Yaani Yesu tena alitumia mauti kumharibu aliyekuwa na nguvu juu ya mauti. Nasikia hiyo kitu? Lakini sasa Yesu hakwenda msalabani kama roho tu, alikwenda kama mwanadamu kweli kweli. Kwa sababu hili swala la utatuzi wa mwanadamu lilihitaji mwanadamu ahusike. Haleluya. Kwa sababu mimi na wewe ndio tunayo tumeambiwa sisi tuliumbwa ili tuweze kuwa watawala wa hapa, si ndio? Kwa hiyo sisi ni watawala kisheria na kiasili. Yaani legally sisi kisheria na kiasili sisi ndio watawala wa hapa. Kwa hiyo hata mbingu ikitaka kutawala dunia inahitaji nani? Inamhitaji huyu ambaye sasa amepewa sheria na asili yake hapa imtumie. Giza likitaka kutawala dunia lazima limtumie nani? Mwanadamu. Yaani mashetani hayawezi kuongoza dunia, akaongoza dunia hewani. Lazima awepo nani? Mwanadamu ahusike. Vivyo hivyo na Mungu akitaka kufanya mambo yake lazima awepo mwanadamu. Kwa hiyo ukiona kama kuna sheria fulani zinapitishwa za uharibifu, labda za ushoga, ujue hayo maroho lazima amefanya kazi na mwanadamu. Ni wanadamu ndio wanapitisha, lakini ni roho ndio imefanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukiona kama watu wanazivunja hizo sheria, hazifanyi tena kazi, ujue kuna ulimwengu wa nuru umefanya kazi kupitia mwanadamu, mtu mwenye mwili hapa duniani, kwa sababu yeye ndio mwenye jurisdiction, yani ndio mwenye, yani kisheria ndio yuko sahihi kufanya hapa. Ndio maana Biblia inasema hata pepo likimtokapo mtu linazunguka, lazima nirudi kwa mtu ili niweze kufanikiwa ajenda ya uharibifu duniani, lazima nirudi kwa mtu. Siwezi kukaa kwenye maji, siwezi kukaa, lazima nirudi kwa nani? Kwa mtu. Mtu. Kwa hata hii mamlaka ambayo tunaizungumza hapa, manake inamhitaji mtu sasa ndio aitumie, sio hewani. Sasa hiki kipengele kinasema hivi, ili mabadiliko yatokee, huyu shetani ambaye sasa alikuwa anasumbua watu, alikuwa anahakikisha chochote kifanyika anavyotaka yeye. Hata siku hiyo anaenda kumjaribu Yesu akasema, vitu vyote mimi nimepewa, wewe niabudu tu, mimi nitakupa kwa sababu viko mikononi mwangu. Yaani anajigamba, na Yesu hakuikataa. Anasema haina shida, kuna siku nitakuponda kichwa. Akasema kwa njia mauti akamharibu huyo. Sasa alikuwa na nguvu juu ya mauti. Naomba tuendelee mstari unaofuata.
Mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Subiri kidogo. Aha, kwa hiyo kuna jambo ambalo amedili na hiki kimdudu. Lakini pia anasema kwa kifo chake, kwa ile mauti yake Yesu Kristo, alidili pia na watu wote walikuwa na hofu ya mauti. Kwa hiyo kuna swala la mauti, lakini kuna kitu kingine kinaitwa hofu ya nini? Ya mauti. Sasa mauti ni kubwa sana. Ukisema tuanze kuiunpack mauti, kuna mauti ya kiroho ambayo tunaijua mtu akiwa hana Kristo. Tunafahamu kuna mauti ya kimwili tu hivi mtu roho inapoachana na mwili, Alafu kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana kuna ile mauti ya, wanasema mauti ya pili ambayo ndio mtu anapotea kabisa, hana tena hata kama mpate Mungu, ndio anatupwa katika ziwa wakalo na moto. Amini, jehanamu sasa. Kwa hiyo kuna mauti kama tatu zinazungumzwa kwenye Biblia. Lakini zote hizo ni kazi ya shetani. Sasa Biblia inasema Yesu alikuja kudili na hii issue. Hebu tuangalie kwenye Ufunuo wa Yohana kabla sijafika mbali. Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Kuna kitu muhimu sana hapo. Wa kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Utaanza kuona tunajenga kitu fulani ili uanze kujua, hivi mimi kumbe nimeshafika hapa, sitaki tena kuwa mlegevu. Karibu.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Asante.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Wangapi walikuwa wanajua kwamba Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu? Walikuwa wanajua. Naona kumbe wengi tulikuwa tujui. Of course funguo inamaanisha si mamlaka. Funguo maana yake ni mamlaka. Nimekupa funguo, utafunga. Tumefundishwa Jumapili habari ya kufunga na kufungua, si ndio? Au kuna sehemu nyingine Biblia inazungumza habari ya funguo ya Daudi. Ni swala la kimamlaka. Tunaposikiaga habari ya mauti, tunaposikiaga habari ya kuzimu, tunaona kwamba yani mwenye nguvu pale ni nani? Ni shetani. Lakini Yesu anakuambiaje hapo? Anasema mimi ndo na nini? Na funguo. Lakini sisi hatujui. Kwa hiyo tunaishi kama vile mwenye nguvu ya mauti, mwenye nguvu ya kuzimu ni shetani. Sasa mtu ambaye ana ufahamu huo na Mkristo ambaye ana ufahamu kwamba mwenye nguvu na mamlaka ya mauti, mwenye nguvu na mamlaka ya kuzimu ni Kristo Yesu. Hawa ni Wakristo wawili tofauti. Na shetani anawajua tofauti zao. Kwa hiyo anapodili na mtu anajua huyu anajua hii kitu au haijui. Ndio anasema hivi aliwaambia mle yote au anajaribu hivi anakijua hivi au kijua. Anajua hakijui. Kwa hiyo anaishi na wewe kwa kukuaminisha kama yeye ndio mwenye mamlaka ya kila kitu. Hebu sema mamlaka ya Kristo iko ndani yangu. Yesu anamtokea Yohana hapa. Huyu Yohana ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo waliishi na Yesu kwa miaka hiyo tuseme 3.5. Ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa tuseme Yesu anawapenda. Sema ni kati ya wanafunzi Yesu alikuwa anawapenda. Kukiwa na issue ndio huyu Petro anamwambia muulize Bwana, muulize Master tu leo kuna kitu hichi hatujakielewa vizuri. Yesu huyu mwanafunzi anamuuliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anamjua Yesu kwa namna fulani. Lakini wakati anatokewa hapa hakujua hata kama huyu ni Yesu. Kwa sababu Yesu ametoka katika utukufu tofauti kabisa, sio ule walipokuwa duniani, utukufu tofauti. Kwa hiyo akabidi Yesu aanze kujiintroduce, akasema mimi nilikuwa nimekufa na sasa ninaishi. Kwa hiyo mwenye sifa hii mbinguni na duniani ni Kristo Yesu peke yake. Haiko kwa malaika, haiko kwa Gabrieli, haiko kwa Mikaeli, kwa sababu angeweza kafikiri labda huyu labda ni Mikaeli au ni mmoja wapo wazee 24. Yesu akasema mimi nilikuwa nimekufa na sasa ninaishi. Kwa hii ndio sifa nilionayo. Na ukisoma hapo juu atasema nilimwona ana sura kama ya mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Kristo Yesu. Sasa Yesu anamwambia wewe ulifikiri tu mimi nilikufa na kufufuka alafu basi. Kuna kazi niliyoifanya kwa ajili yenu nyie ya kuhusiana na mamlaka. Vinginevyo hamtaweza kuoperate kwa wepesi katika ulimwengu kama nisingeifanya hiyo kazi kwa kifo changu. Kimoja hapo nilikwenda kuzimu nikamgaragaza na kuchukua mamlaka zote alizokuwa nazo za mauti na kuzimu. Hebu tuangalie mstari ufuatao. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 8 mpaka 15. Sasa hapo utaanza tuona tunaanza kudili na kazi Yesu aliyoifanya ya kutuletea mamlaka. Kolosai 2 8 15. Ndio tunaangalia sasa Kristo aliletaje mamlaka. Imetoka mbali. Kwa hiyo ili unapoichukua ujue haya sio kitu kidogo. Karibu.
Wakolosai 2 mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya mwanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara.
Hebu rudia huo mstari. Ninyi na ninyi,
Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Tuendelee.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Tuendelee.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Mkafufuliwa pamoja naye. Asante. Kwa kuziamini nguvu za Mungu. Lazima uamini hicho kitu. Hicho kitu lazima ukiamini kwamba Kristo amekifanya. Twende.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena.
Ehe. Sante. Ndio. Hati ya mashtaka. Maana yake kama vile tunavyofahamu mtu anaweza akawa ameshtakiwa na kosa fulani. Kwamba alafu baadaye unasikia serikali imelifuta hilo kosa. Yaani wameona hamna sababu tena. Mtu anaruhusiwa tu, anatoka gerezani anaanza kutembea. Kwa Yesu yale makosa yote ambayo yalikuwa yanatuhusu sisi ni makosa ya kisheria kabisa, kwamba hawa waliacha kumtii Mungu, kwa hawa wanastahili adhabu. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, lazima watu waadhibiwe. Lakini Yesu akabeba hilo kosa. Kubeba lile kosa maana yake sisi sasa tunasamehewa, ndio tukafutiwa hilo kosa kwamba sisi sio wenye dhambi tena. Ndio hiyo ikafutwa hilo kosa. Tuendelee.
Akaigongomea msalabani,
Hiyo hati
akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi
Mpaka 15 hapo tu.
okay.
Na huo ndio mstari tunataka tuufike. Yaani vyote nilikuwa nazungumza ni malengo ni hapo. Naomba tutazame vizuri huo mstari, pengine hujawahi kuangalia vizuri. Leo ni Bible study watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapeana tu vitu fulani ili na wewe uzame binafsi. Angalia huo mstari tena. Naomba usome mtumishi.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba.
Aha. Sawa. Nilikuwa natafuta kitu kama kivazi fulani hivi nionyeshe hilo jambo, au koti. Nisaidie kivazi kama hicho. Hebu nifunike. Maana amesema tuelewe kwanza hilo jambo. Leo nifunike kidogo hapa. Kuna enzi na mamlaka ambazo ni za giza hizo, hizo sio za nuru. Nifunike kabisa. Kwa Yesu amefanyika kuwa dhambi. Na ndio maana akasema, Baba uko wapi? Usiniache Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu amefanyika kuwa dhambi. Na kama amefanyika kuwa dhambi, sasa yuko chini ya yule mwenye nguvu za mauti, yani Ibilisi. Lakini akatumia lugha ya rohoni akasema, roho mikononi mwako naiweka nani? Naiweka roho yangu. Aha. Kwa hiyo mwili wake ukabeba dhambi, lakini roho yake sasa iko mikononi mwa Mungu ambaye ni ndani ya Roho Mtakatifu sasa. Kwa sababu yeye ni dhambi, ikampa nafasi sasa ya yeye kwenda kuzimu, huko ambapo wenye dhambi wote walikuwa wanakwenda. Kwa akaingia mamiungu yote, mapepo yote, falme zote, giza zote, wakuu wa giza, mwenye mamlaka yote katika ulimwengu wa giza, wote sasa wamemkalia. Ndo hao sasa amesema vimemfunika. Akiwa kule ndani sijui kitu gani kilitokea, anasema sasa akazing'oa zote zilizokuwa kwake. Ndio akasema akazichomoa zote. And then yeye anasema alafu akazifanya kama mkogo, yani zikaonekana kwamba hazina nguvu. Yani fikiria ni kama vile mko darasani, kuna mtu anaonekana kwamba yeye ndo mbabe pale. Alafu baada ya muda kuna mwanafunzi tu anahamia shuleni, alafu anampigana na huyu ambaye ndo mbabe wa shule, unasemaga ndo anapigaga shule nzima huyo. Anampiga huyo, alafu sasa anampotezea umaarufu wote. Kwa hiyo shetani alikuwa na umaarufu kule kuzimu, akapoteza umaarufu baada ya Kristo kumfumua kila kitu. Na ndio maana tunaambiwa baada ya hizo siku tatu akachomoka, hakuna kitu ambacho kinamzuia pale, kwa sababu ameshaziondoa mamlaka zote zilikuwa zimemlalamikia. Sasa hilo tukio la Yesu kuingia kuzimu, kuziondoa, kufufuka, hilo ndio likampa mamlaka ya mbinguni na duniani. Na tunapofika sasa kwenye ile Mathayo inayosema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ndio lugha ambayo Yesu anaizungumza baada ya ufufuko. Lakini hapo kwenye Wakolosai tunaambiwa alikufa pamoja nasi, tulikufa pamoja naye, tukafufuka Pamoja naye. Kwa hiyo ile mamlaka pia aliyokuwa anaipata, kila ambacho kilikuwa kinatokea kwake na hicho hicho mimi kama muamini nimekirithi the same value, the same standard, haijabadilika. Kwa hiyo ninapoamuru kitu kwa jina la Yesu, toka. Hichi kitu kinanisikiliza sio kwa sababu ya sura yangu, umbo, ujuzi au jamii fulani imetoka. Ni kwa sababu ya hiyo kitu ambayo Yesu mwenyewe alikwisha kuifanya. Kwa hiyo kinamtii Yesu ambaye anaishi ndani yangu. Ndio maana unatakiwa unavyo confront, unavyoshughulika na kitu, usishughulike kama wewe, ushughulike kwamba nimepewa kitu hichi, kitu ndio kenye nguvu kuliko hicho kinachomsumbua mtu au kinachosumbua mazingira yangu. Ndio maana nakwambia unapokuwa kwenye commission, rais anakuachilia kitu ambacho kwa macho hakionekani. Wewe ndio unatakiwa sasa uamini kwamba nimepewa nini? Mamlaka na amri na amiri jeshi mkuu. Kwa nitaamuru vitu visimame, nitaamuru vitu viachilie, nitaamuru vitu vifunge, vifunguke, ni kwa sababu nimepewa mamlaka na mwenye nguvu kuliko wote. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo sasa? Sasa anasema mamlaka zote, falme zote akazitoa, akazifanyia mkogo, hazina nafasi, hazina nguvu. Yesu akafufuka, akapaa juu, akaja duniani akasema nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkafanye kila kitu. Kwa hiyo mnaondoka sasa hivi mkiwa mna mamlaka na nguvu. Lakini sasa unaposogea kwenye Waefeso 6, kuna kitu ambacho tunakutana nacho hapo. Naomba uandike Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka wa 18, alafu utaandika pia Waefeso 1 mstari wa 15 mpaka wa 23. Andika vitu viwili. Waefeso 6 10 mpaka 18 na Waefeso 1 15 mpaka 23. Ni mistari mirefu kidogo lakini ina umuhimu wake. Sasa tutaanza na hii Waefeso 1 15 mpaka 23. Tuanzie hapo. Karibu.
Waefeso 1:15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Asante.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Weka pause kwanza kwa sababu Paulo ni akiandika maneno yake, usipokuwa makini unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu anatumia lugha nzito sana. Ukitokea kwenye ule mstari wa 15 utaanza kuona anasema kuna kitu kilichonipelekea mimi nifanyie maombi, niwafanyie maombi. Unajua sisi tunakimbiliaga mstari wa kwanza kusema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, hatujui hayo maombi yamesababishwa na nini. Paulo alisema kuna kitu kimenisababisha mimi nianze kuwaombea. Kitazame, leo ni Bible study, kitazame hapo. Kuna jambo lilisababisha Paulo aanze kuwafanyia maombi hawa wa Efeso. Anasema nilipoangalia niliwakuta mna vitu vikuu viwili. Moja, mna upendo; mbili, mna imani. Ndipo nikaanza kuwaombea sasa muongezeke kwenye kitu ambacho kitawasaidia kwenye maisha yenu ya upendo na maisha yenu ya kiimani. Sasa nikawaombea roho ifuatayo: roho ya ufunuo na roho ya hekima, ambayo hiyo ndio inaweza kumsaidia mtu amjue Mungu. Kumbe kumjua Mungu, hatumjui Mungu kwa sababu tunasoma kufundishana. Ni lazima iwepo roho itakayokufunulia kuhusiana na Mungu. Naomba nirudie. Kumbe kumjua Mungu, hatumjui Mungu kwa vyovyote. Lazima awepo roho atakayemfunua Mungu ndani mwako na ndani mwangu. Na Paulo anaizungumza dimension, namna fulani ya Roho Mtakatifu, anasema roho wa ufunuo na hekima. Ndio maana hata wewe ukiwa kwenye maombi yako, ili ni jambo zuri la sisi pia unajiombea, unasema roho wa ufahamu, roho wa ufunuo, roho wa hekima, nipe kumjua Mungu.
Kwa unaposoma Biblia, unapokuwa unajifunza kama hapa, huyo Roho Mtakatifu wa hayo maeneo anakusaidia sasa kumjua Mungu. Kwa sababu Mungu ni kitu cha rohoni ambacho lazima kifunuliwe kutokea ndani, alafu kipate nafasi pia kwenye nini? Kwenye fahamu zetu au kwenye akili zetu. Sasa akasema katika vitu ambavyo nataka mioyo yenu ipate kufahamu, la kwanza, kuna wito ambao Mungu amewapatia. Mjue huo wito una tumaini zuri, hauna, yani una faida zake. Yani mjue tumaini la wito wenu, mjue kwamba kuna faida ya huu wito, sio mko tu kiasara hapa. Alafu cha pili, mjue pia katika hili jambo la wokovu kuna urithi ambao Mungu amewaandalia. Mfahamu utajiri wa huu urithi, ni kitu kizuri sana huu urithi wa Mungu aliwapatia, muujue. Kwa hiyo usiishi kama mtu ambaye hujui kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amenipatia. Alafu cha tatu ndio hichi sasa kinatuhusu leo, anasema na pia mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani mwetu sisi tuaminio jinsi ulivyo. Kwa vitu hivi havipo kiakili, lazima Roho Mtakatifu avifunue uanze kujua, kumbe mimi ninavyomtumikia Mungu, kumbe mimi nilivyoitwa kwenye wokovu sio kwa bahati mbaya. Hiyo kitu ijengeke ndani. Kumbe mimi ninavyomuishi Kristo, kuna vitu ambavyo Kristo alivyovirithi na mimi nimevirithi. Ndio huo urithi ni ujue. Kila package ya urithi nijue. Nimepewa jina sawa, nimepewa mamlaka sawa, nimepewa sijui Roho Mtakatifu sawa. Kila urithi, kila kitu ambacho Kristo amekipata ni cha kwangu, nikifahamu. Alafu cha tatu anasema lazima mjue kuna uweza ulioko ndani mwenu usio wa kawaida. Mjue hiyo quality ya uwezo wa Mungu ndani mwenu, ambao kwenye lugha ya Kiebrania, samahani, ya Kiyunani inaitwa dunamis, yani ni nguvu isiyokuwa ya kawaida. Sasa mistari inayofuata hapo tukiangalia kuisoma itaanza kutoa ufafanuzi juu hiyo nguvu ilionekana vipi. Sasa naomba uendelee.
Mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo
Aliyoutenda katika Kristo, hiyo nguvu sasa.
alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Asante. Ehe.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Kwa ajili ya kanisa. Sasa hiyo anaifafanua sasa hiyo nguvu ilichokifanya. Tumeangalia hapo kwamba amekwenda kuzimu, mauti, kuzimu zote, shetani, vinyamkera, kila mfumo wa kiutawala wa giza uliokuwa umejikita ukajaribu kumzuia Yesu, lakini kutokana na hii nguvu Yesu bado akafufuka. Ndio maana Baba Apostle anatufundishaga hapa kwamba kwa sababu vyote vilienda kumbana Yesu, watakatifu wengine nao wakaanza kufufuka kwa sababu nguvu zote za giza zilikuwa zimeenda kupambana na Yesu. Sawa. Sasa ile nguvu iliyomtoa kaburini ikamtoa kule kwenye kuzimu, bado ikampandisha juu. Anasema juu sana. Hebu sema juu sana. Juu sana kuliko principalities, falme zinazozungumzwa hapa, maana yake hizo zote ni za giza. Juu sana, yani maana yake ni tofauti hata pale Mungu aliposema nimemfanya mwanadamu punde kidogo kuliko Mungu. Punde kidogo, yani kidogo tu. Hii sasa hii distance aliyoiweka kati ya nguvu za giza na mahali Yesu alipo ni juu sana isipokuwa kawaida kuliko hizo falme. Kwanza tufahamu kwamba ulimwengu wa rohoni ambao tuseme una namna mbili. Kuna ulimwengu wa rohoni kwa maana ya nuru na ulimwengu wa rohoni kwa maana ya ulimwengu wa giza. Zote hizi namna mbili zina mifumo ya kiutawala, hazipo tu kienyeji, zina mifumo ya kiutawala. Watu tusifikiri kwamba shetani tu anafanyaga mambo yake kienyeji au tu Mungu anafanya. Ina mifumo ya kiutawala. Ndio maana nazitaja hapo kwamba kuna falme, principalities, kuna mamlaka, kuna usultani, ni kama governance, ni serikali kabisa. Pamoja na huo utawala wote wa giza, bado Yesu akawekwa juu sana kuliko hivyo vitu. Alafu mwisho anasema kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili yako mimi na wewe. Then ukienda kwenye mlango wa pili wa Efeso tutaenda, anasema tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo na tumeketishwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo hapo mahali alipo Kristo juu sana kuliko falme, mamlaka, nguvu za giza, vinavyotajwa vyote, hapo mahali alipo na mimi nipo. Kwa hiyo ninapozungumza na ulimwengu wangu kukiamuru kitu, ninazungumza kutoka kwenye hiyo mamlaka juu sana kuliko hizi mamlaka nyingine. Huo ndio ufahamu natakiwa niwe nao sasa wakati wa kuexercise. Kwa sababu kuna wakati unataka kujini na kitu, unaona kitu ni likubwa sana. Unaona jambo hili litasogea au litasogea. Sasa manake mimi nimelitazama hilo jambo kutoka kwenye dimension ya kimwili. Sijalitazama jambo kutoka kwenye dimension ambayo nimeketi pamoja na Kristo juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko uchifu wote wa giza, kuliko mahakimu wote wa giza, kuliko shetani na falme zake zote. Anasema kwa ajili ya kanisa. Sasa basi, pamoja na hayo yote ambayo Yesu ameyafanya katikati yetu, kuna wajibu. Naomba useme wajibu. Ndio huu sasa unapatikana kwenye Efeso 6. Naomba uzie mstari wa 10. Kuna wajibu, pamoja kwamba na hizi mamlaka tumepewa, ila kuna wajibu. Twende.
Efeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Asante.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu. Twende.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo
Unaweza ukasubiri kidogo, tutafika. Ili nisiwache, maana ni mistari mingi, tutafika. Sasa kwa mtu ambaye umeifuatilia vizuri utaona kule kwenye mlango wa kwanza ametaja hizo falme, mamlaka, nini na nini. Tumeketi juu sana kuliko vitu. Anapofika kwenye mlango wa 6 anakuambia sasa, pamoja kwamba umeketi juu sana, una mamlaka kuliko hivyo vitu, lakini kuna namna unatakiwa wewe sasa uishi ili uweze kuvishinda hivi vitu. Hatuvishindi tu kienyeji kwa sababu tumejua sisi tumeketi juu sana, tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote yule, ni kweli tumepewa. Sasa kuna namna ambavyo unatakiwa uishi ili uweze kuthibitisha au kudhihirisha ushindi wako kwenye kila engo, kwa sababu hivi vitu nimekwambia vina uadui. Tumesoma kwenye 3:15 Mwanzo, umesema ameweka uadui. Kwa hiyo hata kama vimekuzidi, umevizidi, vinapotaka kudili na huyu mtu mwenye mamlaka, ndio anasema mvae silaha za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila. Mbona ametumia lugha hapo? Hila, kwa sababu mtu mwenye hila anatumia hila kwa sababu wewe umemzidi nguvu. Anajua wewe si mimi sikuwezi bwana. Wewe una mamlaka. Sasa siwezi kuja kienyeji wenyeji, nitatumia hila, nitatengeneza mazingira ambayo wewe hutaniona mimi, ila utaingia kingi. Alafu utapambana na kitu kingine, kumbe ni mimi ndo nakushughulikia. Alafu tutakuwa tunacheka tu, wewe unashughulika na vitu vingine, unashughulika na vitu vingine, unashughulika na maisha mengine, unajua labda hii ndio haijakaa vizuri. Wewe mwenye mamlaka, kwa sababu haujajua kwamba ni hila hapa imetumika ya kuniingiza kwenye hichi kitu ambacho sikioni, unaingia kingi. Sasa mstari wa 10 anasema hivi, tutasogea baada ya subiri kwa mstari wa 10 anasema hatimaye, maana ni kama ana conclude, anamalizia hiyo nyaraka, anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana. Hebu sema kuwa hodari. Kumbe pamoja na mimi mtu mwenye mamlaka lazima niwe hodari. Ni kitu ambacho kinahitaji mimi nishughulike. Ni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa nasema vaeni silaha zote. Swali, ni Mungu ananivalisha au mimi natakiwa nijivalishe? Anatakiwa kushughulika hapo ni nani? Ni mimi. Mimi ndo natakiwa sasa nivae. Anasema vaeni, sio sema Mungu atawavalisha. Vaeni nyie wenyewe. Tutafafanua maana yake ni, lakini hii ni wajibu. Yaani pamoja na kwamba tumeketi juu sana, tuna mamlaka kuliko hivi vingine vyote, lakini kuna wajibu wa kufanya ili tuweze kufanya nini? Kudhihirisha ushindi kwenye kila eneo. Sasa shetani asipate nafasi ya kutuumiza.
Vinginevyo kwa sababu hatujui atatuumiza tu kwenye eneo, atatumia ujanja fulani, na wakati mwingine huo ujanja unafanya hata kama kiroho kiroho hivi. Sasa unajua mtu wa kiroho atakufuatia huo kwenye mambo ya kiroho. Akijua ni mtu wa pesa anakufuatia kwenye mambo ya pesa. Akijua ni mtu wa madada anakufuatia kwenye mambo ya madada. Yaani anakutafuta kwenye eneo ambalo wewe ndio upo. Sababu ni hila. Biblia inasema ni mwerevu. Kwa hiyo anajua wewe umeketi juu sana kuliko falme zetu, umeketi juu sana kuliko mamlaka zetu. Lakini hili nikuweze, sina mamlaka kuliko wewe, ila nitakuja kwa hila, nitakuja kwa ujanja, nitakuja kwa werevu. Natumia sana mbinu ambayo wewe hutaiona. Ila ukiwa umevaa silaha zote za Mungu, ndio yeye anatufundisha hapo, mtaweza kuzishinda hila. Naomba tuzianze kuzitaja. Karibu, endelea. Mstari unaofuata.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Asante. Yale ambayo sisi tumeketi juu sana kuliko hayo yametajwa hapa. Twende.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndio. Asante.
Basi simameni, hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Subiri. Kwa hiyo hebu tuanze kuziandika hizo silaha. Silaha za kuvaa. Namba 1, kweli. Kweli. Truth. Kweli. Kuna tofauti ya ukweli na kweli. Truth and true. Kuna tofauti. Kweli ni kile kitu Mungu amekisema. Ukweli unaweza kuwa ndivyo kitu kilivyo, lakini sio kitu Mungu amekisema. Kwa mfano ukweli, kwa mfano mimi labda naumwa na vidonda vya tumbo. Huo ni ukweli, naumwa na vidonda vya tumbo. Ni ukweli. Lakini kweli inasemaje? Kwa kupigwa kwangu nimepona. Kwa hiyo kuna ukweli na kweli. Sasa anasema hivi kweli. Namba 2, haki. Kwa silaha ya pili nini inaitwa? Haki, dirii ya haki. Dirii ni kitu kinavalishwa hapa. Navalishwa hapa ni kama tuseme body armor au si bullet proof, kinazuilia hapa. Ndio amesema hiyo ndio neno dirii. Lakini msisitizo hapo ni haki. Twende namba 3.
na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani.
Aha, kwa hiyo silaha ya 3 andika injili ya amani. Yaani wewe tumeketi pamoja na Kristo juu sana kuliko falme, mamlaka, nguvu za giza nini, lakini anakuambia kuna vitu vya kuvifanya. Ndio hivi anaanza kuvitaja. Ndio zinaitwa silaha. Yaani hizo katika ulimwengu wa roho hizo ndio silaha. Kingine?
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambaye kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Aha. Namba ngapi tunaingia hapo? Namba 4. Kwa hiyo namba 4, imani. Maisha ya imani. Ambao anasema hayo maisha ya imani ndio yanazuia mishale ya adui, anatuleta maneno yake, analeta mawazo yake, yale maisha yako ya imani ndio yana block hivyo vitu. Twende silaha nyingine.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Aha, umetaja mbili hapo. Aha, nyingine namba 6 sasa. Namba 5. Wokovu. Hiyo chapeo ni helmet, ni hizi mnazoona wanavaa watu wa bodaboda hapo. Lakini kwenye vita zamani hizo askari wa Kirumi wanavaa kitu kimsaidia asiumizwe na upanga, asiumizwe na mshale, asiumizwe na nini. Lakini msisitizo hapo ni nini? Wokovu. Nyingine ametaja hapo sasa silaha nyingine amesema upanga wa Roho ambao amesema ni neno la Mungu. Kwa hiyo silaha nyingine inaitwa neno la Mungu. Sasa sitazungumza mambo mengi kwenye habari ya silaha kwa sababu sio somo lake, lakini nitasisitiza tu vitu vichache ili vitusaidie sisi kama wenye mamlaka. Pamoja kwamba unajua mimi nimepewa mamlaka ya Kristo, nimeambiwa niendeni ulimwenguni mote, nimeketi pamoja na Kristo juu sana kuliko hizi falme mamlaka, lakini Mungu mwenyewe ananiambia vaa silaha. Usiende huku mtaani hujavaa silaha. Hata kama umeketi mahali pa juu, usiende mtaani hujavaa silaha, utapigwa. Hapa anasema vaa silaha zote, maana yake sio moja. Unaweza kuwa umekamata hiyo kweli tu na haki, lakini vingine hujafanya.
Yaani kutokukamilisha silaha nyingine ndio kunatoa mpenyo wa kuumizwa. Kwa hiyo nataka hiyo ni complete set, umekamilisha kila kitu, hakuna mpenyo. Hizo silaha zimetajwa hapo zote ziwepo. Haki iwepo, wokovu, kweli. Alafu silaha zote za Mungu, hizi silaha ni kutoka kwa nani? Ni kwa Mungu mwenyewe, ni kitu cha kiroho. Sasa kweli ni nini? Kweli tunajua ni neno la Mungu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, Yohana 17:17. Watakase kwa kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kama maisha yangu siyaendeshi kila siku kwa kuifuata kweli ya Mungu, ndo maisha ya kweli hapo. Yaani hizi silaha zinafanya kazi kwa mtindo wa maisha ya kila siku. Mtindo wa maisha ya kila siku ndo utendaji kazi wa hizi silaha. Kwa ninapoishi maisha ya kweli ya Mungu, kumtii Mungu, kufanya kile anachonielekeza, ndio silaha ya Mungu inafanya kazi ya defensive, ya kujilinda. Kwa sababu katika silaha zote zilizotajwa hapo ziko ngapi? Ziko sita. Silaha tano zote ni za kujilinda tu. Utakuja kujua kumbe adui anashambulia mno kuliko kawaida. Kwa hiyo Mungu ametupa silaha nyingi za kujilinda. Moja tu ndio sisi ya kushambulia. Kwa hiyo unaweza kuwa na silaha za kushambulia, hiyo moja. Lakini kama naenda kupigana vita hapo sijajilinda vizuri, nitaumizwa, nitakuwa na majeraha, nitakuwa nimepigika, na ndio nashangaa mbona sina hamu tena ya wokovu. Kuna mshale umeingia wewe hukujua. Mbona sijisikii tena hamu kuomba, maisha ya kuomba tena sio kama zamani. Kuna mshale umeingia kwako. Mbona naanza kuwa na sengenya sengenya kitu ambacho nishakishindaga zamani kimeanza tena kurudi mdomoni mwangu. Kuna silaha imeingia, kuna shambulio limeingia kwako, kwa sababu maisha ya kila siku ya kuishi kweli siyafanyi. Alafu anasema kuna issue ya haki. Lazima mimi nijijue kwamba nimekubaliwa na Mungu na mimi ni mtoto wa Mungu na makosa yote ameyafuta. Nisiwe na hali yoyote ya kujihukumu. Nimehesabiwa haki. Nisiwe na hali yoyote ya kujihukumu. Alafu anasema kuna issue inaitwa ngao ya imani. Hii maisha ya imani maana yake ni kwamba ninapokuwa naishi kila siku, adui atakuwa anarusha mishale ya kunikatisha tamaa, ya hofu, ya kunipa wasiwasi, ya kunipa mawazo mingi na kuja kwenye mawazo yangu au kwenye ninavyoviona. Yale maisha ya kukubaliana na kila kitu alichokisema Mungu, maisha ya kiimani, ya kumtegemea Mungu, hayo ndio maisha yananipa mimi ushindi dhidi ya hayo mashambulizi ya adui kama mishale ya moto. Mishale ya moto ndio ukiangalia kwenye hata vita vya zamani, mshale umefungwa moto, kwa hiyo ukipigwa unakuchoma pamoja na kukuumiza na moto. Au kama mpigwa kwenye nyumba, unafika pale umeishia na ule moto kwenye mshale unateketeza nyumba. Ndio mishale ya adui ilivyo. Kwa jinsi ninavyoishi kwa kumtegemea Mungu, hiyo kwangu ni silaha ya kujilinda. Unasikia? Kwa pamoja kwamba mimi ni mtu nina mamlaka, lakini natakiwa niwe na maisha fulani, lifestyle fulani ambayo itanisababisha niweze kushinda siku ya uovu. Kuna kitu amekisema hapo, kuna siku ya uovu. Ndio hiyo siku ya vita, umejikuta kwenye maisha ambayo hukutarajia. Ghafla kazi haipo. Ghafla labda biashara imesumbua. Ghafla si mtoto amekuwa hivi. Ghafla kuna kitu kimetokea cha ajabu. Sasa hiyo ndio vita, naambia vita vya rohoni. Kwa lazima mimi nijue kupigana kwangu si juu ya mwili, ni mambo ya rohoni, nitafute kusimama katika nafasi yangu. Sasa silaha ya kuattack, ya kushambulia ni moja, amesema upanga wa Roho Mtakatifu. Hebu sema upanga wa Roho Mtakatifu, au limeitwa neno la Mungu. Sasa ili kuelewa vizuri hii kitu, na muda wangu umeisha, naomba tuangalie kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 16 na Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 15. 1:16, 19, 15. Karibu.
Ufunuo 1:16. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Asante. Upanga mkali. Ehe. Upanga unatoka kinywani kwake. Twende kwenye ile 12, 19, 15.
19:15. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Sasa utaona vitu vyote nilivyovitaja katika zile silaha tano za defensive weapons, za silaha za kujilinda. Zote hizo ni matokeo ya neno. Tuwe wa kweli, si ndio? Kweli ni neno la Mungu. Haki, unapoamini neno la Mungu kwamba Kristo alikufufuliwa, unapokea haki, si ndio? Ukiamini hivyo. Wokovu ni neno la Mungu. Injili hiyo ambayo imetajwa hapo, injili ni neno la Mungu. Hamna ambazo sio neno la Mungu. Lakini hii anayosema ni upanga wa Roho, maana yake neno la Mungu katika dimension tofauti na hizi nyingine. Hili neno la Mungu ambalo unalitamka wewe kwa kinywa chako ndio linakuwa silaha sasa ya kushambulia. Ukiwa kwenye hali unasikia kama unataka kufa, ukasema sitakufa bali nitaishi na kulitangaza jina la Bwana. Hapo umeshambulia hapo. Unapotamka kwa kinywa, sio kimoyomoyo, kwa kinywa. Ndio maana nasema kuna upanga wa Roho, ilikuwa ni anatoa lugha ya kuelezea neno lake. Ndio maana unatakiwa Mkristo usiwe tu mtu mkimya. Unaweza unaamka usiku unafanya nini? Unaanza kutoa matamko juu ya dunia yako inayokuhusu wewe. Dunia yako ya kazi, unaona kuna vitu haviendi sawa sawa hapa. Sasa unaanza kutamka maneno yatokayo katika sheria ya Mungu, unaanza kutamka, unavitamka wewe, unavitamka kwa kinywa chako. Inaitwa kwenye lugha ya Kiyunani wametumia neno rhema. Ni neno halisi la Mungu maalum kwa wakati huo, sio logos, maalum kwa wakati huo, ambao Roho Mtakatifu amelivuvia. Unamwambia mtu pokea uzima, ni rhema, nimeachilia upanga wa Roho kwa ajili yake. Ndio maana anapokea uzima. Kwa hiyo sisi watu wenye mamlaka, mamlaka yetu inaachiliwa kupitia nini? Vinywa. Ndio maana yule akida akamwambia Yesu, huna sababu ya kuja kwangu, kwa sababu hata mimi ni mtu mwenye mamlaka. Nikimwambia, nikitoa upanga wa Roho, nikimwambia huyu nenda, anaenda, njoo, mguu sawa, mguu. Na wewe Yesu fanya hivyo hivyo. Yesu akasema haya, amekuwa mzima, nenda nyumbani. Kwa hiyo na yeye akaachilia neno. Kwa hiyo mamlaka unaiachilia kwa kupitia nini? Kwa kupitia neno. Wakati napoenda kumalizia hapa, nataka ndani ya moyo wako na kichwani kwako uanze kuona jambo moja tu ambalo litatusababisha siku jioni hii tuachilie neno kwa ajili ya hilo jambo. Jambo moja, una mambo mengi unaangalia, mimi kuna eneo langu la uchumi aliko vizuri, mimi kuna issue hii ya afya, mimi kuna mtoto, mimi kuna wazazi, mimi kuna maisha yangu ya ibada, jambo fulani. Endelea kuliwaza hapo ili nitaposema sasa tunaanza kuachilia matamko, utamke sahihi ndani ya kujifahamu kwamba ninatokea kwenye ulimwengu wa juu sana kuliko hizi mamlaka nyingine. Nimeketi pamoja na Kristo. Kwa hiyo ninapotamka ni kama Kristo ametamka. Hakuna tofauti. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Upanga wa Roho. Sasa wakati tunaposimama, kwa kawaida nikiwaambiaga watu wasimame na kusisitiza kwamba sio kwamba nimemaliza kufundisha. Huwa nasemaga vitu vingine vya msisitizo mwishoni. Paulo anamalizia kusema ukishavaa silaha zote za rohoni na upanga wa Roho, anasema kwa sala zote na maombi yote mkikesha, mkidumu katika jambo hili. Ndio Baba Apostle anatuambia kwamba hizi silaha zifanye kazi, lazima mtu awe ni muombaji. Silaha zinafanya kazi kwa mtu kuwa muombaji. Kwa hiyo mtu wa mwenye mamlaka ni mtu muombaji. Haleluya. Ni mtu muombaji. Huyu ni Paulo anasema katika Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatukumbusha leo kwamba sisi tumeketi pamoja na Kristo, tunaishi haya maisha, hii lifestyle ya hizi silaha, lakini lazima tuwe nani? Waombaji. Naomba tuinue mikono yetu juu. Sema asante Baba kwa nguvu. Sema asante Baba kwa mamlaka iliyoko ndani yangu. Mamlaka ya Kristo ambayo nimeipata bure, lakini ilipatikana kwa kazi. Kazi ya msalaba, kazi ya ufufuko, nami nimeipata. Nimeketi pamoja na Kristo juu sana, juu sana kuliko falme zote, kuliko mamlaka yote, kuliko usultani wote, Kuliko nguvu zote, kuliko mashetani yote, kuliko magonjwa yote, kuliko umaskini wote, kuliko hofu zote, kuliko mauti zote, kuliko ajali zote. Nimeketi juu sana. Mahali alipo Yesu ndipo mimi nimeketi. Hakuna kinachoniweza. Hakuna kinachoniweza. Mamlaka ya Kristo iko ndani yangu. Mamlaka aliyonayo Kristo ndiyo nilionayo mimi. Kama havimuwezi ndivyo haviniwezi. Kama havimuwezi ndivyo haviniwezi. Magonjwa hayaniwezi, ujinga hauniwezi, mashetani hayaniwezi, majini hayaniwezi, uharibifu hauniwezi, umaskini hauniwezi, kila giza haliniwezi. Maana alipo Yesu nami nipo. Kinywani mwangu ameweka upanga, upanga wa Roho, neno la Mungu lenye uweza wa kuharibu, wa kuteketeza, kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa neno langu ninajenga mema, kwa neno langu ninaharibu mabaya, kwa jina la Yesu. Haya, anza kutamka sasa juu ya vitu vyako. Shaondori labasipa akaribo sita mente limo sipa anto lida sori anto rida no serida lida moseri anko rida sita mente pelida mosete meri anto si papa. Tamka kama Kristo anatamka. Amuru vitu sasa, amuru vitu, amuru vitu. Wewe kaa hivi, wewe ng'oka, wewe badilika hivi, wewe futika, wewe ng'oka, wewe tamka sasa. Tamka. Unatamka kutoka kwenye mamlaka ya Kristo sasa. Unatamka kwenye mamlaka ya Kristo. Umba vitu vipya. Haribu vitu vya visivyo sahihi ndani yako, katika ulimwengu wako. Mamlaka ya Kristo ifanye kazi sasa kupitia kinywa, kupitia kinywa. Neno lako ni upanga mkali, ni upanga mkali ukatao kuwili, ukatao kuwili. Hakuna kinachozuia, hakuna kinachozuia, hakuna kinachozuia. Achilia mamlaka yako sasa kupitia maneno yako. Achilia mamlaka yako kupitia kinywa chako. Yes, yes, yes. Lazima jambo jipya lifanyike. Lazima jambo jipya lifanyike. Yes, lazima jambo jipya lifanyike. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Umepatikana kutoka kwenye kazi ya Kristo. Umepatikana kutoka kwenye kazi ya ufufuko. Funguo za mauti na kuzimu anazo Kristo na unazo wewe. Mamlaka ya mauti na kuzimu unayo wewe, kwa sababu Kristo anayo. Amesema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitakaa iliweze. Na ndivyo wewe ulivyo. Malango ya kuzimu hayakuwezi. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Unakanyaga, umemiliki. Unashika, vimebarikiwa. Unatazama, vimekuwa nuru. Unavishika, vina nguvu. Wewe unainua watu wenye nguvu. Yes. Naona watu wanaotendea kazi mamlaka ya Kristo sasa. Yes. Yes. Achilia upanga wa Roho. Upanga wa Roho, upanga wa Roho. Malaika wanaliingiza kazini neno hilo sasa. Nafanya kwa imani, amini inatokea. Amini inatokea. Amini imetokea. Yes. Kama ni ugonjwa upukutike ukuachie. Kama ni ugonjwa kwa mtu mwingine upukutike ukuachie. Kama ni kifungo kiachilie, hakina nafasi. Wewe umeketi mahali pa juu sana, mahali ambapo laana haikai, mahali ambapo giza halikai, mahali ambapo dhambi haikai, mahali ambapo mauti haikai. Yes, mahali ambapo hofu haikai. Hofu ya mauti haina nguvu kwako. Hofu ya ajali haina nguvu kwako. Hofu ya uzee haina nguvu kwako. Hofu ya magonjwa haina nguvu kwako. Wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. Nasema wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. Hautishwi na chochote. Hautishwi na giza. Hautishwi na uchawi. Hautishwi na umaskini. Hautishwi na kesho yako. Hautishwi na chochote. Kristo amekuketisha mahali pa juu.
ili uweze kumwakilisha katika ulimwengu huu. Maana alikuumba uwe mtawala, alikuumba uwe mtawala na akaweka vitu vyote chini ya miguu yako. Shughulika, shughulika. Leo ni wakati wako, ni wakati wako. Vimezoea kusumbua, sasa havina nafasi tena. Yes, yes, yes. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Tunavyo, tumebadilisha majira, tumebadilisha nyakati, tumebadilisha mashambulizi, tumebadilisha makusudio ya giza dhidi yetu, tumebadilisha makusudio ya giza dhidi ya kanisa, tumebadilisha. Yes, tumebadilisha kalenda zilizokuwa mbaya dhidi yetu, tumebadilisha. Yes, yes. Sawa sawa na imani yako umepokea. We bless you, Holy Spirit. Shangilie Mungu, we bless you, Holy Spirit. We bless you, Holy Spirit. We bless you, Holy Spirit. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakutukuza. Unastahili. Yes. Sema maneno haya, sema nimepewa mamlaka yote ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachonidhuru. Mimi ni juu ya vyote, ni juu ya nyoka, ni juu ya nge, ni juu ya mapepo, ni juu ya majini, ni juu ya uchawi, ni juu ya giza, ni juu ya elimu chafu, kila kitu cha uharibifu niko juu yake. Mimi ni juu ya hivyo vitu, haviniwezi, vinanisikiliza na haviwezi kunizuru, maana niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Shangilie Yesu. Yes. Umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Umefichwa ndani ya Kristo Yesu.